Akasema Abu Sufyan, huyu anasema hivi, yeye anachotuamrisha kwa kusema i'budullaha wahdahu la sharika lah, mwabuduni tu Mwenyezi Mungu mmoja peke yake ambaye hana mshirika, kwa maana huyo ndio mwenye haki ya kuabudiwa. Wala tushriku bihi shay'an, wala msimshirikishe Mungu na chochote. Watruku, na acheni ma yaqulu abaukum, yale wanayosema wazazi wenu, kwa maana msifate mila za wazee wenu, bali mwabuduni Mwenyezi Mungu mmoja, wala msimshirikishe na chochote. Kisha akasema yaamuruna bisalah, anatuamrisha tuswali, wasidq, na tuwe wa kweli, wal afaf, na tuwe wasafi, kwa maana tusifanye mambo machafu. Wasila, anatufundisha pia kuunga udugu. Yaani anaelezea sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anawafahamisha wale. Sasa ukiangalia haya maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelekeza, huoni shida iko wapi mpaka wao wampige vita? Lakini shida ndio hiyo kwamba kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wao hawataki jambo hicho. Sasa huyu aliyekuwa akimuuliza maswali haya akaongea na yeye mengi, lakini mwisho kuna maneno alisema kwamba, akasema kama huyu mtu hakuwahi kuwa muongo kwa mambo tu haya ya kidunia, akawahi kumwongopea mtu kwa ajili ya maslahi yake, vipi kwa wahi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yaani kama binadamu hawezi kumwongopea, vipi Mwenyezi Mungu anaweza kumwongopea Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo binadamu ukimkuta anamuongopea labda mbwa, ndio maana watu wa hadithi walikuwa katika kupokea hadithi wanakuwa waangalifu sana. Kama mtu ana tabia hata kumwongopea mnyama tu, huwezi kuaminika. Unatakiwa uwe mkweli, hata kama una hicho kitu wewe unadili na mnyama. Kama nyama umempa tu, jua nyama umempa mfupa, umempa chakula umemwongopea. Kwa hiyo unatakiwa ukweli, hata kama unayekuwa naye pale ni mnyama. Kwa hiyo akaambiwa huyu mtu kama hakuwahi kuwa mwongo katika mambo ya kidunia na wanadamu wenzie, basi hawezi kuwa muongo kumwongopea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana huyu akachaguliwa kwamba yeye awe mtume kwa sababu si muongo. Kwa tofauti na wengi hasa wenye kudai utume, utakuta historia zao kwamba ni watu waongo. Ndio maana zama za Mtume Muhammad sallam kuna mtu alidai utume ambao huyu alikuja kuuawa zama za Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, akiitwa Musailamatul Kadhab. Musailamatul Kadhab aliuawa zama za Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Alikuwa anadai kwamba yeye ni mtume, lakini jina lake tu mnaona kwamba huyu mtu ni muongo. Kwa hiyo sifa aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallam ya ukweli, mpaka makafiri wenyewe wanakiri kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa muongo. Siku moja mtu mmoja, rajulan min sadati Quraish, mtu katika Makuraish wakubwa, alikutana na Abu Jahl katika njia, fi ahadi turqat Makka, katika miongoni mwa njia za Makka. Kisha akamuuliza ya Abal Hakam, yani alikuwa akimwita baba wa hikma. Waislamu wakaibadilisha hii hikma wakaika jahal. Huwezi kuwa na hikma afu mjui Mungu huyu. Wakasema huyu hana hikma yote, huyu baba wa ujinga tu. Ikaondolewa ile ambayo makafiri walikuwa wakimsifu nayo. Huyu bwana anamwambia laisa huna ghairi wa ghairuk, hapa tulipokutana mimi na wewe niko mimi na wewe tu, hakuna mtu mwingine.
Sasa mimi nataka nikuulize kitu na kushuhudisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naomba uniambie kweli, hal Muhammadun sadiqun am kadhab? Anaulizwa nani huyu? Abu Jahal. Je, huyu Mtume Muhammad mkweli au uongo? Hebu nataka unipe jawabu mimi. Abu Jahal akajibu kwa kusema kwamba kwa kweli Muhammad ni sadiq, wama kadhaba qattun, Muhammad ni mkweli na hajawahi kuongopa hata siku moja. Yani anamsifia, anasifu ukweli wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mkweli na hajawahi kuongopa hata siku moja. Sasa akaja kuulizwa, kwa nini sasa kama ni mkweli, kwa nini hamumfuati? Fama yamnaukum min ittibaihi, fama yamnaukum min ittibaihi, kitu gani kinawazuia kumfuata kama huyu Muhammad sallam ni mkweli? Abu Jahl akasema sisi tumeshindana sana na Banu Hashim. Yaani angalia maneno ya kijahili hayo. Tumeshindana nao katika mambo mengi, katika mambo ya fahari, katika mambo ya kulisha watu chakula, tumeshindana sana. Tukilisha na wao wanalisha, tukinyesha maji na ujaji na wao wanaonyesha. Tumeshindana nao katika mambo mengi sana. Lakini sasa wenzetu wamefikia hatua wamesema kwamba wao wamepata au Mwenyezi Mungu ameleta mtume kutokana na wao. Bu'itha minna nabiyun, wameletewa mtume kwao. Sasa fa aina natihim binabiyin, sisi tutamtoa wapi nabii ili na sisi tushindane nao? Yani makabila yanashindana, yani ujinga ule ujahili sasa, kwamba tumeshindana na kabila lao wao, kila anachokifanya kilisha hata sisi tunalisha, kinyesha maonyaji maji na sisi tunaonyesha, lakini mwisho wao wanasema wamepata nabii, sisi tutatoa wapi nabii na sisi tuambie na sisi tumepata nabii? Yaani badala ya kumfuata Mtume sallam kwa hoja zilizokuwa wazi, na wao wanataka wapate nabii wao wanaofanya nini? Waje kushindana. Yaani binadamu anatafuta namna ya kushindana, lakini wanajua kwamba huyu Muhammad sio mwongo, huyu ni mkweli. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika suratu Al-An'am, anasema Subhanahu wa Ta'ala, laqad qad na'lamu annahu la yahzunuka alladhi yaqulun, tunajua kwamba bila shaka yanakuhuzunisha maneno wanayosema hawa, lakini akasema fa innahum, kwa hakika hawa la yukadhibunak, hawasemi wewe Muhammad sio nabii, sio mkweli, hawasemi wewe muongo, la yukadhibunak, hawasemi kwamba wewe ni muongo, walakinna dhalimina, lakini hawa madhalimu washirikina, hawa washirikina, lakini dhalimina biayati llah, kwa aya hizi za Mwenyezi Mungu, yajhadun, wanazipinga, wanazikanusha. Kwa hawa la yukadhibunak, hawana ugomvi na wewe, wewe sio muongo kwao, wanakujua wewe mkweli, lakini adhalimina biayati llahi yajhadun, makafiri hawa wanampinga Mwenyezi Mungu. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweka wazi kwamba ugomvi wao hawa makafiri, hawa washirikina, sio wewe Muhammad kwamba wakukubali hiyo kwamba mimi nimekutuma wewe mtume wa Mwenyezi Mungu. Hilo ndio tatizo, kwamba unaletewa wahi, Mwenyezi Mungu anakutuma wewe, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ugomvi uko hapo tu, lakini wewe mkweli unakubali kwamba mkweli na hujawahi kusema uongo. La yukadhibunak lakini dhalimina biayati llahi yajhadun, lakini makafiri wao wanampinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi alladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ansur al-islam wal muslimin wa shirka wal mushrikin sa'adaka a'da ad-din واختم لنا بالخير منك ارحم الراحمين. اللهم انا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ونسألك من الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من شر كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم نسألك رضاك الجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ربنا أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله أعلم ما تصنعون. Sema la raiba fihi hudan linnas au hudan lilmuttaqin. Hadha bayanun linnas wa hudan wa mau'idha lilmuttaqin. Kama Qur'ani ni maelezo wazi kwa watu wote, ni uongozi kwa watu wote, lakini ni uongozi maalum kwa wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwa watu wote nao hidayatul rashad wal bayan inambainishia, hidayatul bayan wanabainishiwa kila watu, wanabainishiwa leo ndani ya Qur'an. Ama hidayatul rashad hii ni kwa ajili ya waumini na wacha Mungu wale wenye kuifuata na kuiamini Qur'an ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huku ndio kwenye mwongozo uliokuwa sawa na ndio kimbilio la watu, kwamba watu hizi mila zingine zote, dini zingine zote.